Ndugu mgeni rasmi, kwanza kabisa napenda kukukaribisha katika mkoa wetu wa Morogoro. Karibu sana. Morogoro tuko salama, tuko tulivu, ni pazuri. Lakini pia niwakaribishe washiriki wote katika mkoa wetu. Tunaamini kuwepo kwao hapa wamefurahia mazingira tulivu, hali ya hewa nzuri ambayo ilitoa fursa ya kujifunza, na naamini wamejifunza vizuri na wameenjoy kuwepo Morogoro. Karibuni tena. Lakini pia kwa niaba ya katibu tawala wa mkoa nipende kutoa shukurani ofisi yako pamoja na Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kuamua kuandaa mafunzo haya kwa ajili ya walimu na kupanga yafanyike Morogoro. Tunawashukuru sana kwa kuruhusu kufanyika Morogoro kwa sababu imetoa fursa kwa mkoa wetu. Kwanza tumeongeza uchumi, lakini pia washiriki waliokuwa hapa wameweza kuona hali ya hewa na uzuri wa Morogoro, kwa sababu Morogoro ni katikati, kutoka Mtwara, kutoka Lindi, kutoka Dar es Salaam na hata wana Morogoro wenyewe. Sina hakika kama kuna aliyepata changamoto kufika hapa. Kwa hiyo tunaomba awamu nyingine tena msisite kuleta mafunzo katika mkoa wetu wa Morogoro. Lakini nitoe shukrani pia kwa kuandaa mafunzo haya. Tunaamini mafunzo haya yalikuwa ni mazuri sana kwa walimu wetu, na naamini wameyafurahia, si ndio walimu? Na yataleta chachu kubwa katika kuboresha taaluma na kuinua ufaulu katika ufundishaji. Nilijaribu kushiriki kwa baadhi ya vipindi. Ni ukweli mafunzo haya yalikuwa ni muhimu sana, hata sisi ni muhimu kwetu, kwa sababu kuna mambo mengine ambayo yalikuwa yanafundishwa hata mimi kwa ngazi yangu yalikuwa ni muhimu. Kwa hiyo nishukuru katika hilo. Lakini lingine nipende pia kushukuru sana katika kipindi chote ambacho tulikuwa hapa, tulikuwa na amani, hatujapata kupokea changamoto yoyote kutoka kwa mwalimu, mwezeshaji, viongozi waliotoka ofisi ya Rais TAMISEMI na waliotoka Wizara ya Elimu. Wameishi kwa amani na utulivu katika mkoa wetu. Tunaamini hilo na tunaombea zaidi waweze kurudi vyema katika mikoa yao na tukaweze kusukuma vizuri gurudumu hili. Niwakaribishe tena kwa mara nyingine, karibuni Morogoro. Asante.
Makofi tena kwa kiongozi. Asante sana kiongozi mwenyeji ambao umepokea kundi kubwa hili kwa ghafla, na ni kweli hatujapata changamoto yoyote kwa sababu mazingira ya Morogoro kweli ni tulivu kama ambavyo umekwisha kusema. Na sasa basi nichukue nafasi hii ndugu mgeni rasmi pamoja na meza kuu, kwa heshima kubwa sana niweze kumkaribisha mkurugenzi msaidizi sehemu ya mafunzo ya walimu ambaye ndiye mwenye mafunzo yake ya kuwaendeleza walimu wote kwa ngazi zote kwa maana ya continuous professional development, ili basi afike mbele hapa aweze kutoa salamu, atupe maelezo mafupi kuhusu mafunzo, na baadaye kwa heshima pia nitamwomba amkaribishe mgeni wetu rasmi kwa siku ya leo ili aweze kusema na sisi. Karibu sana kiongozi.
Afisa elimu mkoa wa Morogoro, viongozi kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, viongozi kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI, ndugu mkuu wa chuo, Chuo cha Ualimu Morogoro, mwenyeji wetu, ndugu maafisa kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na Ofisi ya Rais TAMISEMI, ndugu wawezeshaji wa mafunzo haya na waratibu, ndugu washiriki wote, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI inaendelea kutekeleza mradi wa kuimarisha ubora wa elimu ya sekondari, Secondary Education Quality Improvement Project SEQUIP. Moja ya afua za kipaumbele chini ya SEQUIP ni kutoa mafunzo endelevu ya walimu kazini, yani Teachers Continuous Professional Development.
TCPD ili kuboresha ustadi na mbinu za ufundishaji na ujifunzaji shuleni. Katika kutekeleza afua hii, serikali imeweka mkazo katika kuhakikisha walimu wanapata ujuzi wa kisasa unaohitajika katika kufundisha masomo ya sekondari kwa ufanisi zaidi. Aidha, utekelezaji wa afua hii hupimwa kupitia kiashiria namba 9 cha matokeo ya mradi ambacho kinaitaka serikali kuhakikisha kwamba walimu wa shule za sekondari wanapatiwa mafunzo maalumu ya matumizi ya TEHAMA katika ufundishaji na ujifunzaji. Mafunzo haya yanawahusisha walimu kutoka shule mbalimbali nchini yakiwa na malengo yafuatayo. Moja, kuwajengea uwezo wa kutumia vifaa na rasilimali za TEHAMA darasani. Mbili, kuongeza ubora wa utoaji wa elimu kupitia mbinu shirikishi na za kidijitali. Na tatu, kuimarisha matokeo ya ujifunzaji kwa wanafunzi kupitia matumizi ya teknolojia. Ndugu mgeni rasmi, mafunzo haya yametekelezwa kwa awamu tatu kwa kuzingatia kanda 7 zilizopo. Katika awamu ya kwanza iliyofanyika mwaka 2022-2023, walimu wapatao 500 kutoka kanda ya kati na kanda ya kaskazini walipatiwa mafunzo haya. Awamu ya pili ilikuwa ni 2023-2024 ambapo walimu 2632 kutoka kanda ya Ziwa, kanda ya Magharibi, kanda ya Kaskazini na kanda ya Kati pia walipatiwa mafunzo haya. Na awamu ya tatu ambayo ni ya mwisho ya mwaka 2024-2025 ambapo mafunzo yamefanyika katika vituo viwili. Kituo cha kwanza ni kituo cha Chuo cha Ualimu Tukuyu Mbeya. Mafunzo yalifanyika tarehe 14 hadi 18 Julai 2025 na washiriki wapatao 941 walipatiwa mafunzo haya. Na kituo cha pili kwa awamu hii ya tatu ni hapa tulipo, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika Chuo cha Ualimu Morogoro. Na mafunzo haya yalianza tarehe 22 na yanahitimishwa tarehe 26 siku ya leo Julai 2025, na washiriki wapatao 929 wameshiriki mafunzo haya. Hivyo kwa ujumla washiriki wote waliopatiwa mafunzo katika awamu hii ni jumla ya walimu 1868. Ndugu mgeni rasmi, mafanikio haya yanaonesha dhamira thabiti ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kuhakikisha walimu wetu wanakuwa na uwezo wa kutumia TEHAMA si tu kama chombo cha kusaidia kufundisha, bali pia kama njia ya kukuza ubora wa elimu nchini na kuongeza ubunifu na kuinua matokeo ya wanafunzi wetu. Ndugu mgeni rasmi, baada ya mafunzo haya tunatarajia kuona matokeo makubwa kutokana na mafunzo yaliyoendeshwa kwa awamu zote hizi kwa walimu wetu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, asanteni sana kwa kunisikiliza na ninaomba kuwasilisha. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa unyenyekevu na kwa heshima kukukaribisha ili uweze kuhutubia hadhara hii. Karibu sana Mheshimiwa.
Labda nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa ukarimu, ambaye ametuwezesha tumekutana hapa.
Kuna ambao wametoka Lindi, kuna ambao wametoka Mtwara, kuna ambao hapa hapa Morogoro, kuna waliotoka Pwani, kuna wengine tumetoka Dar es Salaam saa hizi. Kwa hiyo tunashukuru. Namuona kuna mtu mmoja hapa ametoka Lugoba, Bwana Tabu Salum. Kwa hiyo tumekutana wote hapa. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru sana. Tumekuja kwa neema ya Mwenyezi Mungu, sio kwa mapenzi yetu. Lakini vile vile nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Nimshukuru kwa mambo makubwa mawili au matatu. La kwanza nimshukuru kwa maono yake kwenye sekta ya elimu. Tuko hapa leo tunazungumzia TEHAMA kutokana na maono ya Mheshimiwa Rais. Lakini nimshukuru kwangu binafsi, nilikuwa na hudumu Wizara ya Kilimo, hata mwezi hujafika nilikuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Kilimo. Lakini nimekuja kuungana na timu ya washindi ya walimu, hata mwezi sijafikisha. Kwa hiyo namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kunipa fursa nyingine ya kuja kuungana na kundi kubwa la walimu. Lakini niwashukuru pia waandaaji. Wanasema shughuli ni watu na watu ndio nyinyi. Maana yake tukiona tuna watu wengi wamefika hapa, maana yake imeandaliwa vizuri. Kwa hiyo pia niwashukuru kwa hiyo. Lakini pia niwapongeze na nyinyi kama washiriki. Kwa maana kwanza leo mmefika kutoka tarehe 22 mpaka leo mnakamilisha mafunzo yenu. Na kama alivyosema afisa elimu wa mkoa hapa, hakuna matukio yote ya ajabu yametokea. Ni jambo la kushukuru sana. Kwa hiyo niwapongeze kwa hilo kwamba mmekamilisha mafunzo yenu salama. Na pongezi hii inakuja kwa sababu pia kukamilika kwa mafunzo haya maana yake ni utekelezaji wa sera ya elimu ya 2014 ambayo toleo lake la 2023. Kwa hiyo mko kwenye utekelezaji wa sera. Kwa hiyo pia tuwapongeze kwa kuwa sehemu ya utekelezaji wa sera ya elimu. Lakini pia kwa kujitoa kwenu, wengine mmesafiri kama kutoka Mtwara mpaka kufika hapa, maana yake kuna mwendo mrefu mmesafiri, mmevumilia mengi, lakini uvumilivu wenu kwa ajili ya kuitumikia taifa hili pia tunawashukuru kwa hilo na namna ya kujitoa. Kwa hiyo kuwepo kwenu hapa ni tafsiri ya kujitoa ili tuyafikie malengo haya. Lakini nisiwasahau wakufunzi. Wakati naingia hapa kuna nyimbo ilikuwa inaimba walimu wameng'ara. Kwa walimu wasingeweza kung'ara kama bila kung'arishwa. Kwa hiyo walioang'arisha ni wakufunzi. Kwa hiyo pia niwapongeze wakufunzi kwa kuang'arisha walimu wetu kwenye eneo la TEHAMA. Lakini pia wakati wanaimba wamemtaja mratibu. Kwa hiyo mratibu naye nikupongeze. Pia walikutambua mchango wako kuwezesha haya yanayotokea leo. Wa mafunzo haya ni tafsiri ya maono ya Mheshimiwa Rais. Tunatekeleza maono ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais wote tunafahamu amehimiza, na hata wakati mkurugenzi msaidizi ametoka pale alieleza, amehimiza kuhakikisha kila mtoto wa nchi hii anapata fursa sawa ya kuelimika. Sasa ukiangalia namna ya nchi yetu ilivyo, ili uweze kuwafikia kila mtu, maanake hatuna idadi ya walimu wa kutosha wa kufika kwenye kila eneo. Kwa tafsiri sahihi ya Mheshimiwa Rais, tuwafikie watu wote bila kujali wanatokea wapi, maana ambayo sera hii ya elimu imezungumza kwa kuhakikisha kwamba kila mtoto anafikiwa, lakini anapata elimu iliyo bora bila kujali anakaa Dar es Salaam au anakaa Mtwara au anakaa Kantalamba, kwa kutumia mifumo ya TEHAMA. Na ukienda kwenye sera yetu ya elimu imeeleza kabisa tutumie mifumo ya TEHAMA ili kuweza kuwafikia wananchi wengi kwa kupata elimu bora, lakini sio bora peke yake, lakini elimu ambayo ina usawa kwa kutumia matumizi ya TEHAMA. Lakini vile vile sera yetu ya elimu inaelekeza kubadili mbinu za ufundishaji na kuhakikisha walimu wanafundishwa kwa kutumia teknolojia. Haya ni maelekezo ya sera. Kama nilivyosema awali, kwa kinachoendelea hapa ni utekelezaji wa sera ya elimu. Na hii itasaidia kwenye yale marekebisho ya mitaala au maboresho ya mitaala Ya kuwa sana mkondo wa amali na mkondo wa kawaida. Kwa hiyo tunategemea kutakuwa na wanafunzi wengi zaidi kuliko idadi ya walimu. Kwa hiyo matumizi ya TEHAMA kwenye kufundishia maana yake ni jambo muhimu sana. Lakini vile vile sera ya elimu inatuambia kuwekeza kwenye miundombinu ya TEHAMA kwa maana ya ICT. Na wakati tunaelezwa hapa, tumeelezwa kwamba tayari jitihada kubwa inafanyika kuhakikisha kwamba maeneo mengi yanapata vifaa na vimeshagaiwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tafsiri hii ya kuwa na mitaala ya namna hii na mafunzo mliyopata hayaishii hapa, lakini yanakwenda kutekelezeka kwa kuwa na miundombinu wezeshi. Maana yake hii ni tafsiri ya sera ya elimu. Lakini vile sera imeelekeza, ambao ndio hususan kwa mafunzo haya, walimu kuwa na mitaala ya ICT kwa vyuo vya ualimu. Maana yake walimu na vyuo vya ualimu, sehemu ya kupata mafunzo ya ICT iwe ni sehemu muhimu. Hayo ni maelekezo ya sera. Kwa hiyo tunachokifanya ni katika utekelezaji wa sera ya elimu. Lakini vile vile pamoja na sera kumekuwa na mikakati kwenye Wizara ya Elimu ili kuhakikisha kwamba haya maono ya Mheshimiwa Rais ambayo tuliyatafsiri kwenye sera, lakini yanakuwa na mikakati kuweza kuonyesha namna gani tunaweza kutekeleza. Kuna miongozo ya matumizi ya teknolojia katika elimu, lakini vile vile mbali na miongozo tumekuwa na miradi ya kutafsiri maono ya Mheshimiwa Rais. Moja ya mradi umezungumzwa hapa ni mradi wa SEQUIP ambao ndio nyinyi leo ni zao la utekelezaji wa mradi wa SEQUIP. Kwa hiyo yote hii ni kuonyesha kwamba maono ya Mheshimiwa Rais, sera, mikakati pamoja na miongozo na miradi yote imewekwa kwa ajili ya kuweza kutafsiri yale maono ya Mheshimiwa Rais, kuonyesha kwamba kila Mtanzania, kila mtoto wa Tanzania anapata elimu. Lakini anapataje elimu? Maana yake tunawezesha walimu ili waweze kufikia wanafunzi wengi zaidi. Wakati tunaimbiwa hapa, tulielezwa na slogan mbalimbali. Slogan moja tuliambiwa kwamba hatuwezi kukimbia, tuko kwa sababu ulimwengu wa akili mnemba, sio? Pamoja na akili mnemba tukaambiwa hapa analogi sio dili. Kwa tafsiri yake ni kwamba mafunzo haya yamekuja wakati mwafaka, analogi sio dili. Kwa lazima tubadilike. Kwa hiyo nilikuwa najifunza kupitia kale kanyimbo chetu. Kwa hiyo maana yake nini sasa? Ili kuhakikisha kwamba tutafsiri maono ya Mheshimiwa Rais ambayo specifically nakumbuka wakati anazindua sera alisema elimu yenye usawa bila kujali background ya mtu. Kwa hiyo tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba tunapata elimu yenye usawa kwa kuwamfikia kila mtu kwenye kipande cha nchi. Kwa hiyo kutimiza maono ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha elimu inawafikia wanafunzi wengi wakiwemo wale wa vijijini, kwa maana tunahakikisha kwamba kuna equity na inclusivity, usawa lakini na ujumuishi, kwamba kila mtu amefikiwa. Lakini vile vile elimu hii imekuja au mafunzo haya yamekuja kwa wakati au kipindi mwafaka kulingana na mahitaji ya kidunia. Yaani sasa hivi ukifanya mchezo, yani mwalimu unaweza kuwa nyuma ya mwanafunzi kwa sababu elimu iko kiganjani. Kwa kama mwalimu hauko vizuri kwenye matumizi ya TEHAMA, maana yake unaweza kushangaa unamueleza mwanafunzi afa kama mwalimu hapo umekosea. Kina uhitaji mkubwa wa wanafunzi kuandaliwa ili kukabiliana na mahitaji na changamoto za kidunia. Kwa tutumie TEHAMA kwa ajili ya kuandaa wanafunzi wetu kwa kesho iliyo bora zaidi. Lakini vile vile ukiangalia jiografia ya nchi yetu, naamini kabisa nyinyi mmetoka mikoa mbalimbali, kuna maeneo, kuna baadhi ya masomo huwezi kupata mwalimu. Nilikuwa nadokezwa tu wakati nafanyia briefing hapa, kuna changamoto kwa mfano la somo la fizikia. Naambiwa kuna idadi chache ya walimu wa fizikia. Sasa kama hatutumii mifumo hii ambayo itawafanya mwalimu mmoja kuweza kuwafikia wanafunzi wengi, maana yake tunapokwenda tutakuwa hatuna madaktari, tutakuwa hakuna mainjinia kwenye fani nyingi. Ukitumia fani za engineering, ukienda kwenye fani za udaktari, Kwa hiyo mafunzo haya naamini kabisa yatatusaidia ili kuweza kuwafikia wanafunzi wengi zaidi kwa muda mfupi, wakati tunaendelea na kushughulikia changamoto ya kuongeza walimu wa masomo hayo. Vile vile Mheshimiwa Rais katika sera mpya ametuhakikishia tunatumia teknolojia bora itakayoboresha kabisa taswira ya elimu yetu. Kama Wizara ya Elimu, kwa maana kutafsiri sera, lakini sera tukaweka mikakati mbalimbali. Baada ya kuweka mikakati, tumekuja na miradi. Miradi imeweza kutekelezwa kwa nyinyi kupata mafunzo. Sasa matarajio ya Wizara ya Elimu ni nini? Kwanza, nyinyi kuwa mabalozi wa kueleza na kusambaza sera hiyo. Wakati mnaimba hapa mlituambia kwamba ujumbe huu muhimu utangazwe duniani, wote wapewe salamu, ujumbe uzingatiwe. Hii ni chorus mlikuwa mnatuimbia, sio? Kwamba ujumbe huu muhimu utangazwe duniani, wote wapewe salamu, ujumbe uzingatiwe. Kwa hiyo sasa nyie muwe mabalozi wa kwanza kabisa kwamba ujumbe huu uzingatiwe na wengi uwafikie. Kwa la kwanza, matarajio yetu ni kwamba muwe mabalozi wa kuhakikisha kwamba mabadiliko haya chanya ya sera ya elimu yanawafikia wengi. Lakini vile vile tunategemea muendelee kutekeleza na kusambaza mikakati ya TEHAMA, kwamba tumesema shule ziko nyingi nchini, walimu wako wengi nchini. Kwa hiyo ukiangalia, naambiwa design ya kwanza ya mradi ilikuwa kuwafundisha walimu 5,000, lakini wakaangalia wakafanya marekebisho, adjustment kwenye program ya ufundishaji, wakasema kila shule itoe mwalimu, wakapatikana 5,000. Lakini hawa 5,000 sasa tunatarajia ukienda shuleni kwako wewe ndio ukasambaze elimu kwa walimu wenzako. Kwa hiyo matarajio yetu ni kwamba hapa tumewagusa walimu nchi nzima. Nilikuwa nazungumza na mratibu, kwa tuangalie namna sasa ya kufanya ili nyinyi mkifika kule muweze hii elimu kweli kuwafikisha kwa walimu wote. Ataangalia mahitaji, lakini kubwa ni kwamba elimu hii mmepewa ili na nyinyi ikawafikie walimu wengine. Lakini vile vile naambiwa mlipewa mwongozo wa akili bandia hapa, emotional intelligence. Kwa hiyo ni muhimu kwenda kuuishi. Tuna interact na walimu na wenzetu, tuna interact na wanafunzi. Kila mtu ana nature ya pekee yake. Tunafanya vizuri, lakini vile vile na mwongozo wa akili bandia, namna gani tunaweza tukaitumia mwongozo huo kuweza kuwafikia na kufikisha elimu kwa ubora zaidi. Lakini vile vile tunatarajia katika elimu mliyopata kuboresha namna ya kuandaa nyaraka za kufundishia kwa kutumia teknolojia. Lakini matarajio yetu kutokana na mafunzo haya, muwe na uwezo wa kutumia mifumo mbalimbali ya kufundishia kwa vitendo, ikiwemo ile iliyoandaliwa na TAI na Maktaba ya Taifa. Juzi nilikuwa TAI, nimetembelea pale, nimeona programs mbalimbali ambazo wameziandaa. Maana yake ukiziangalia zina uhusiano moja kwa moja na nyinyi kuzitumia kwa ajili ya kwenda kufundisha. Najua mmepewa dozi hiyo. Sasa tuende tukatumie wale kama wazalishaji wa mitaala, tutumie namna gani sasa teknolojia zile kwanza za kumfanya mwanafunzi apende kusoma kutokana na ufundishaji. Nilikuwa natoa mfano mdogo tu hapa. Sisi tulisoma Moyo, Tabu Salumu anajua, mimi nilisoma PCB, Physics, Chemistry, Biology. Moyo tulikuwa tunachora hapa, sijui chemba gani, chemba gani inaingia hapa inatoka hapa. Lakini sasa hivi kwa kutumia teknolojia, maana yake mtoto anaweza akaona simulation ya model. Maana yake kukumbuka kwake tofauti na mimi ambaye nilikuwa na kariri. Leo unakumbuka niliclaim kwamba ukichukua chemical hii kuchanganya na chemical hii itakuja PPT white, ukiona white hiyo ni hydrocarbons, ukiona imekwenda blue hiyo ni kwa kuclaim. Lakini sasa hivi kutumia mifumo hii tunahama huko. Kwa hiyo tunaamini kabisa mafunzo mliyopata hapa mtakwenda kuyatumia pamoja na mitaala ambayo inatolewa na TAI ili kuweza kuwafikia wanafunzi wetu na kuongeza ufaulu wao. Lakini vile vile uwezo wa kufanya matengenezo madogo madogo. Wakati mnaimba hapa pia mlituambia utunzaji wa vifaa, pia vifaa hivi vitunzwe, na nashukuru kwamba nyinyi wenyewe mmeonyesha njia baada ya kuelekeza nini tufanye kwa kuhusiana wenyewe kwa wenyewe kwamba kupitia nyimbo zetu hizi tuweze kutunza vifaa ambavyo tumevipata. Kabla sijamaliza, labda kuna maeneo ya kwenda kuyafanyia kazi. Kwanza, Wasimamizi wa elimu kwa maana ya mikoa, wilaya na kata, tukafanya ufuatiliaji wa utekelezaji wa mafunzo haya mashuleni, sababu kutoa elimu ni jambo moja, lakini je, kule walipokwenda haya yanakwenda kufanyika? Kwa kuna haja ngazi ya kuanzia ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya na ngazi ya kata kwenda kuyafanyia kazi, kufuatilia kama kweli haya mafunzo yanakwenda kufanyiwa kazi. Lakini pili, kwa walimu na washiriki, mkafundishe walimu wenzenu kama nilivyosema awali, nyie ni sehemu tu, kule kuna wengi, mkawafundishe, muelimishe mipango kazi. Maki ni vyema tunasema mkafundishe, lakini ili tuweze kukupima vizuri, angalau kila mtu awe na mpango kazi wa namna anavyoenda kuwafikia wenzake na kuwafundisha kwa muda gani atakuwa amemfundisha nani na nani, na tutaona impact yake. Kwa ni vyema tukawa na mpango kazi kwa washiriki, namna ya kwenda kutoa elimu hiyo kwa wenzenu. Lakini vile vile kuendelea kujiendeleza kama nilivyosema awali, elimu haina mwisho, na ukichelewa utakuta mwanafunzi yuko mbele yako. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuendelea kujifunza. Nimalize kwa kusema tunaporudi katika vituo vyetu vya kazi, ni vizuri tukakumbuka jambo muhimu sana kwamba sisi ni chachu ya mabadiliko. Tumeanza mitaala mpya, tumeanza sera mpya ya elimu sera iliyofanywa maboresho. Maana yake sisi ndio wa kwanza kwenda kutekeleza haya. Kwa hiyo sisi ndio chachu ya mabadiliko. Sisi ndio tuta prove hii concept kwamba bwana, yale maono ya Mheshimiwa Rais ni kweli maono sahihi. Kwa hiyo tunataraji mtakwenda kubadilisha mazingira ya kujifunzia madarasani. Tutahama tulipotoka awali, tunakwenda kwenye eneo jipya. Ili ni jukumu lenu. Ni matarajio yetu kwamba mkienda tutaona hiyo tofauti. Serikali tunaendelea kusema kwamba itaendelea kuwapatia fursa, hasa ikizingatia elimu haina mwisho. Kwa hiyo fursa hii sio mwisho wa fursa, kwamba kila panapotokea fursa serikali itaendelea kuhakikisha kwamba walimu mlio kazini kuna ile professional development, kwamba kila baada ya muda mnapata mafunzo kwa ajili ya kuwakipu kuweza kufanya kazi yenu vizuri zaidi. Wizara itaendelea kutoa rasilimali na majukwaa ya kuwezesha haya kutokea. Mwisho kabisa, kwa pamoja tunaweka misingi sisi kwa maana Wizara ya Elimu, nyinyi walimu na wadau wengine, tunaweka misingi imara kwa kesho iliyo bora zaidi, ambayo kila mtoto wa nchi yetu ana fursa ya kupata elimu iliyo bora. Baada ya kusema haya, niseme rasmi sasa warsha yetu imefungwa rasmi. Asante sana.
Basi makofi tafadhali, aendelee mpaka atakapoketi mgeni wetu. Ongeza makofi tafadhali kwa hotuba nzuri. Basi nichukue nafasi hii tena kumkaribisha mwenyekiti wa uwezeshaji ili aweze kutoa neno tu la shukrani. Shukrani kwako na meza kuu na vile ambavyo shughuli nzima imekwenda. Karibu sana mwenyekiti.
Naibu Katibu Mkuu, mwalimu kwa sasa, kwa sababu tuko wote, Mwalimu Hussein Omar, viongozi wa elimu ngazi ya mkoa na wilaya, mkuu wa chuo cha walimu Morogoro, waratibu wa mradi, wawezeshaji wa mafunzo, secretariat, washiriki wa mafunzo, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, TEHAMA oye! Ndugu mgeni rasmi, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutusaidia kukaa hapa kituoni kwenye mafunzo kwa siku zote hadi kukamilika kwa mafunzo salama. Kwa kweli hatupata changamoto yoyote kubwa ambayo ilikwamisha mafunzo haya na tumeyakamilisha vizuri, na tunatarajia malengo ya awali ya mafunzo haya yamefikiwa vema. Lakini pili, tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kupitia Wizara ya Elimu na Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa maandalizi na uratibu wa mafunzo haya. Mafunzo yamekamilika vizuri na washiriki wote wamepata kile ambacho tulikiandaa kwa ajili ya kuwafikishia. Tunashukuru sana. Tatu, ndugu mgeni rasmi, tunakushukuru sana binafsi kwa kukubali kufika kwenye ufungaji huu wa mafunzo. Tunasema asante sana. Lakini vile vile tunakushukuru sana kwa hotuba nzuri ambayo imejaa uhamasishaji kwa matumizi ya TEHAMA, lakini vile vile maelekezo Ya kuzingatia maono ya Mheshimiwa Rais kwenye eneo la TEHAMA, lakini vile vile kwa utoaji wa elimu kwa ujumla. Mheshimiwa Rais katika eneo la TEHAMA alianza kuzungumzia muda mrefu na akitoa ufananishi wa baadhi ya nchi nyingine katika utekelezaji, lakini nafikiri kwa sasa sababu walimu wengi karibia nchi nzima wamepata elimu hii, angalau tutakuwa tunakwenda sambamba, kama si sawa basi tumewazidi wengine. Washiriki wote wamepata mafunzo na naamini kama ambavyo umeelezea ni mabalozi kwa sasa katika kutoa mafunzo katika vituo vyao, lakini vile watakuwa ni nguzo ambayo watakuwa ni wawakilishi wazuri katika matumizi ya TEHAMA na mabalozi wakiongelea TEHAMA sehemu yoyote katika sehemu ya elimu. Nikuhakikishie tu kwamba wamepata mafunzo na wameelewa, na hapa ambao wamekaa mbele yako ni majembe ya TEHAMA, wako vizuri sana. Mwisho, mgeni rasmi, ndugu mgeni rasmi, utekelezaji wa sera na miongozo yote ya matumizi ya TEHAMA kwenye kufundishia na kujifunzia katika maandalizi na uwasilishaji na utahini tumeyaelekeza na kwamba yakatumike, lakini baadhi ya washiriki wametuelezea baadhi ya changamoto ambazo bado wanakumbana nazo, ikiwa ni kutoka kwa viongozi wa ngazi za wilaya, ngazi ya kata, hasa katika matumizi ya TEHAMA katika maandalizi, kuandaa nyaraka ambazo wanaweza kuzitumia kufundishia, mathalani maazimio na maandalio. Baadhi ya viongozi nafikiri hawajaelewa maelekezo haya ya sera ya TEHAMA, lakini sera ya elimu katika matumizi. Ombi letu kwako, naomba uendelee kutoa maelekezo angalau wakapokee yale ambayo yametoka kwenye mafunzo haya, ili utekelezaji wa TEHAMA hasa katika mradi huu uweze kuonekana dhahiri kule shuleni. Mheshimiwa mgeni rasmi, unajua umetoka mbali, basi sisi tunakutakia mapumziko mema ya mwisho wa wiki, lakini kila laheri katika majukumu yako ambayo unaendelea kuyatekeleza. Mwenyezi Mungu akutie nguvu katika nafasi yako hii mpya katika Wizara ya Elimu, na tunakutakia safari njema. Asante sana.